Nianze kwa kusema kwamba SHA, bima ya afya ambayo umeileta pale mwanzoni, hata mimi sikuwa nimeielewa sana, mpaka wakati mtu mwingine aliponitafuta msaada wa kuweza kuenda hospitalini na nikamshauri ajiandikishe na SHA ili kujaribu tu tuone kama ni ya namna gani. Baadaye bili ikaja ya shilingi 72,000 na ni familia ndogo sana ya kutoka kule kijijini kwetu Dungicha. Akaniambia, sasa mzee, bili imetoka ni 72,000, naomba msaada wako. Nikamuuliza, je, ulifanya vile nilivyokuambia ufanye? Akaniambia ndio. Sasa nikamwambia wacha nizungumze na watu wa hospitali waone vile watakusaidia kuweza kulipa hii bill. Na baada ya muda mchache akanipigia simu akaniambia, baba, asante, naona umeomba. Kwanza aliniita mzee, lakini ya pili aliniita baba. Na akaniambia, naona umeomba sana, tumelipiwa bili. Namuuliza, umelipiwa pesa ngapi? Imelipwa yote 72,400. Yaani nikaanza kujiuliza, NHIF wakati ule ilikuwa sana sana ikilipa italipia kitanda labda na zile matibabu kubwa kubwa, tena si hela yote. Lakini huyu akaniambia nimelipiwa pesa zote. Jamani, niwahimize wakazi wa Kilifi tujiandikishe na SHA. Hii sasa si hekaya za Abunuwasi, ni jambo la ukweli, na SHA imekuwa msaada kwa watu wasiojiweza. Maana mimi nilipoambiwa nitoe 72,000 nilikuwa nimemaka. Maana Mheshimiwa Kingi yeye angeweza, lakini kwa hali yangu nilijiangalia nikashindwa, namsaidiaje huyu? Lakini aliponipigia simu akaniambia bili imelipwa yote, kwangu ikawa ni furaha kubwa.
We are determined to have a nation that is united, a nation that is balanced, a nation that is equitable. Usawa ni kitu ya maana sana. Najua na watatu, tunawaomba msamaha wale wanapandwa na hasira, wengine wanapandwa na hamaki kwa sababu eti tumetangaza ya kwamba tutajenga barabara kilomita 750 kuunganisha Northern Kenya as a second transport corridor in Kenya, ama kwa sababu tumetangaza ya kwamba tutaondoa mambo ya vetting. Mutatusamehe wale mnakasirika, wale mnapandwa na hamaki. Usawa ni mambo iko ndani ya katiba. Kuwaeleza wananchi ni mambo iko ndani ya katiba. It is not our fault. We are just discharging what the Constitution of Kenya mandates and commands us to do. And that is how we are going to go forward. And I want to say I am committed, I am unapologetic about making sure that there is equity in the Republic of Kenya. Tutashirikiana, tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba kuna usawa katika taifa hii, na ndio nimechukua hatua nyingi kuhakikisha kwamba tunaweka usawa katika taifa letu. Kuna wengi wanapata hasira, wanapata hamaki kwamba tunatafuta usawa. Mimi nataka niwaombe msamaha, poleni, lakini usawa tutatafuta na tutapata.